Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Neno la Mungu katika Zaburi ya 62 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema ya kwamba nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoianza siku ya leo, nimekuletea neno hili litukumbushe kwamba maisha yetu hayategemei nguvu zetu wenyewe, ya kwamba Mungu ndiye mwamba wetu, Mungu ndiye wokovu wetu, lakini pia Mungu ndiye ngome yetu kwenye kila hatua. Hata kama tutakutana na changamoto, nipo hapa kukwambia kwamba usiteteleke, kwa sababu msingi wetu ni Mungu mwenyewe. Usiogope kwa kile ambacho kipo mbele yako, kwa lile gumu ambalo liko mbele yako. Mtegemee Mungu, simama katika imani na ujue kwamba yeye anaweza kukushikilia katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuianza siku ya leo, fuatisha maneno haya, fuatisha maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa asubuhi nyingine ambayo Bwana umenipa kuiona siku ya leo. Ninakushukuru kwa kunilinda usiku mzima. Asante Bwana kwa kunitunza mimi pamoja na familia yangu. Asante Bwana kwa kuepusha taarifa mbaya. Tulipolala Bwana, tulilala kama wafu, lakini katika neema yako Bwana umetuamsha tukiwa wazima. Ninasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako Bwana. Ninakushukuru kwa neema ambayo umenipatia siku ya leo kuweza kuiona siku hii nzuri iliyojaa baraka, iliyojaa neema, iliyojaa kibali na huruma kutoka kwako Bwana. Ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana. Pokea utukufu, pokea heshima, uweza na nguvu vinao Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Baba yangu. Asante kwa kunitunza, asante kwa kunilinda, asante kwa kunifunika na mbawa zako, asante kwa kuniepusha na roho za mauti, asante kwa kuniepusha na mabaya yote yaliyokuwa yamekusudiwa juu yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Mwokozi wangu, ninakushukuru wewe ambaye ni ngome yangu, ninakushukuru mwamba wangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, asante Baba yangu, asante Baba yangu, asante kwa wema wako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako. Ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unirehemu e Bwana, nitakase Bwana kwa damu yako takatifu. Mahali popote nilipoenenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Bwana. Nisafishe e Bwana kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu. Takasa fahamu zangu, takasa akili yangu, takasa kuwaza kwangu, takasa kusikia kwangu, takasa kutazama kwangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unirehemu Bwana, nitakase e Bwana kwa damu yako takatifu. Mahali popote Bwana nilipokukosea wewe kwa kujua ama kwa kutokujua, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema Bwana, hata kwa ajili ya zile ndoto mbaya nilizoweza kuziota, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninaenda kinyume na kila ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando usilolipanda wewe Baba yangu wa mbinguni, lililopandwa wakati wa usiku nikiwa nimelala, ninalikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila pando la uharibifu, kila pando la uharibifu lililopandwa wakati Wa usiku nikiwa nimelala, ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yangu siku ya leo. Ninafuta ndoto mbaya nilizoziota juu ya siku ya leo. Ninafuta kila maneno niliyotamkiwa siku ya leo, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na kila roho za maangamivu, kila roho za maangamizi zilizotumwa kwenye familia yangu, zilizotumwa kwenye afya yangu, zilizotumwa kwenye kazi zangu, zilizotumwa kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba neema yako. Wewe ni ngome yangu, wewe ni ngome yangu. Nimekukimbilia siku ya leo Bwana, nisiaibike. Nimekukimbilia wewe peke yako Bwana, nisiaibike. Nafsi yangu inakungoja wewe peke yako Bwana, kwa sababu wokovu wangu unatoka kwako. Wewe tu ndiwe mwamba wangu na wokovu wangu na ngome yangu. Ninatangaza ya kwamba sitatikisika. Ninatangaza ya kwamba siku yangu ya leo sitatikisika, kwa maana wewe ni ngome yangu, kwa maana wewe ni uzima wangu, kwa maana wewe ni kila kitu kwangu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, maangamivu yote ya dunia hayatanitikisa, kwa sababu wewe ni ngome yangu. Magonjwa, hatari, ajali hazitakuwa fungu langu kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni uzima wangu. Hasara haitakuwa fungu langu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Uharibifu hautakuwa sehemu yangu, kwa maana wewe ni ngome yangu na msaada wangu. Ushindi ni ushindi wangu unatokana na wewe Bwana. Magonjwa hayatakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Uharibifu hautakuwa juu yangu, hautakuwa juu ya watoto wangu, hautakuwa juu ya familia yangu, hautakuwa juu ya kazi yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa roho za kushindwa, ninakataa roho za ajali, ninakataa roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba wewe ni ngome yangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni wokovu wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kila kitu kwangu. Sitaogopa, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatiisha kila uharibifu uliokuwa umetumwa kwa ajili yangu siku ya leo. Ninaukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe roho uharibifu, ninakukemea, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Karabaziko yantarabosha erete pasakataya iradabaziko yenterebosha tarabomesia irete pasakataya iradabaziko yenterebosha taya iredebazika yantanamaisia irete pasakataya. Uharibifu hautakuwa sehemu yangu, uharibifu hautakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wewe ni ngome yangu. Siku ya leo ninakutegemea wewe. Mimi sina mwingine wa kumtegemea. Mimi sina mwingine wa kumtegemea. Tazama wengine wanategemea miungu, tazama wengine wanategemea ndugu zao, wengine wanategemea marafiki zao, lakini mimi siku ya leo nimekuchagua wewe. Wewe ni tegemeo langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni msaada wangu. Sina msaada mwingine, sina kimbilio lingine. Wewe ni maisha yangu, wewe ni kila kitu kwangu. Gusa biashara yangu Bwana siku ya leo, gusa masomo yangu siku ya leo, gusa kazi za mikono yangu siku ya leo. Niguse Bwana, usiniache. Moyo wangu ninauleta kwako Bwana Yesu. Gusa maisha yangu Baba, gusa hatima yangu Baba, gusa maisha yangu, gusa kazi yangu, gusa biashara hii, gusa ndoa Yangu hii, gusa afya yangu Bwana, gusa afya za ndugu zangu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uzima wetu unatoka kwako Bwana, uzima wetu unatoka kwako Bwana, uzima wetu unatoka kwako Bwana. Karabaziko yantarabosha erete pasakataya iredebaziko yenterebosha irata pasakataya antarabosha erete pasakataya iradabaziko yenterebosi irete pasakatara boshataya erete pasikayanta namasiarabosha iredededebozikayantarabosa erete pasakataya irata pasakataya erete pashakayanta namaisia irede baba babasa irede baba babasa arata pashatayanta namasia irete pasakatarabosha erete pasakataya. Baba niongoze, Yesu niongoze, peke yangu siwezi. Siku ya leo ninakukabidhi mahitaji yangu, siku ya leo nakukabidhi familia yangu, siku ya leo nakukabidhi ndoa yangu. Yesu tangulia mbele yangu, Yesu tangulia mbele yangu, niongoze Bwana kwa mkono wako ulio hodari, kwa mkono wako ulio hodari. Karabaziko yenterebosha iredededebozikayanta namasia erete pasakataya erete pasakataya erete pasakataya iredebaziko yenterebosha irete pasakataya. Mema yote yakanijilie siku ya leo, mema yote yakanijilie siku ya leo. Ninakutangaza wewe Bwana kwenye kazi yangu, ninakutangaza wewe Bwana kwenye ndoa yangu, ninakutangaza wewe Bwana kwenye mahusiano yangu. Eredededebozikayaraboshataya erete pasakataya kwenye afya yangu, kwenye afya yangu, achilia uzima, achilia afya, achilia afya, achilia uzima, achilia uzima. Neno lako linasema ya kwamba kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepona, sisi tumepona. Na mimi ninatangaza kupona kwa kila ugonjwa uliokuwa unanitesa, kwa kila shida iliyokuwa inanitesa, kwa kila matatizo yaliyokuwa yananiandama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mwisho wa mateso, ninatangaza mwisho wa magonjwa, ninatangaza mwisho wa magonjwa yaliyokuwa yakiniandama, hayo magonjwa yaliyokuwa yakinitesa, ninatangaza mwisho, ninatangaza mwisho wa magonjwa hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Karabozikayantaraboshataya erete pasakataya. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke kwenye hiyo ndoa yako, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke kwenye hiyo biashara yako, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke kwenye huo uchumi wako, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke kwenye hiyo biashara, Bwana akakukumbuke kwenye ndoa yako, Bwana akakukumbuke kwa watoto wako, Bwana akakukumbuke kwenye huduma yako, Bwana akakukumbuke. Bwana akawe ngome yako, Yesu akawe ngome yako, Yesu akawe msaada wako, Yesu akawe kimbilio lako. Ninakuombea neema ya kusaidiwa na Mungu Baba, ninakuombea neema ya kusaidiwa na Mungu Baba, usipungukiwe kamwe. Neema ya Mungu Baba ikawe juu ya uchumi wako, msaada wa Mungu Baba ukawe juu ya matatizo yako. Ngome Bwana ya Bwana wetu Yesu Kristo ikakulinde na mabaya, ikakulinde na uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Karabozikayantaraboshataya. Ninakutamkia afya, ninakutamkia uzima, ninakutamkia ushindi, ninakutamkia baraka siku ya leo. Baraka za Mungu zikaambatane pamoja na wewe, wewe pamoja na familia yako, mkaushuhudie wema wa Bwana, mkashuhudie fadhili za Bwana, mkaushuhudie huo ukuu wa Bwana. Msipungukiwe, mifuko yenu isipungukiwe, maisha yenu yasipungukiwe, Afya zenu zisiguswe na mwovu Ibilisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Aridabaziko yantarabosha erete pasakataya eredebaziko yenterebosha taya. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu. Utaenda kujibu sawasawa na fadhili zako, utaenda kujibu sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba Bwana, majibu yanatoka kwako, na kila kitu Bwana unakifanya sawasawa na mapenzi yako. Na mimi Bwana ninaomba hiyo neema ya kumjibu mtu mmoja, ya kumjibu mtu mmoja ambaye wakati wake umefika wa kufunguliwa, wa kuongozwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea utukufu, pokea heshima. Ninambariki mtumishi wako huyu, akaongozwe na wewe, akasimamiwe na wewe, akahifadhiwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu asikupungukie kwenye mahitaji yako, kwenye uhitaji wako akakujibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Unapoianza siku yako ya leo, Bwana akakuongoze, Bwana akakuongoze, ukaimarishwe na Bwana kwa msaada wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen.